Karibu Tuzo Online.
Leo ni siku ya kuzaliwa ya Maestro Ibrahim Ajib Kadabra, wenyewe wanamwita fundi wa kuchezea kwelikweli mpira. Simba imecheza mchezo wake wa nne wa kirafiki. Ilianza mechi mbili za kule Morocco na imefika hapa nyumbani hii leo imecheza mechi ya pili baada ya kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Coastal Union, mechi ambayo ilimalizika kwa kuisha draw ya bila kufungana. Na hii leo club ya Simba imecheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Fountain Gate Academy. Hii ni timu ya ligi daraja la kwanza ambayo kwa hivi sasa imebadilishwa itaitwa Championship. Mchezo ambao umefanyika School International huko mkoani Arusha. Simba ni kama vile mechi zao wameziweka katika mpangilio fulani hivi, kwa sababu walianza na timu kubwa, wamekuja na Coastal Union, timu ambayo ni ya ligi kuu, na wameshuka mpaka wanafika Championship ambako wamekwenda kucheza dhidi ya Fountain Gate Academy. Na katika mchezo huo club ya Simba ikiwa na nyota mpya ambaye ni Pape Ousmane Sakho, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora kwelikweli toka asajiliwe katika club ya Simba, akiwa amefunga takriban katika kila mechi ambayo amecheza isipokuwa kwenye mechi dhidi ya Coastal Union. Hii leo tena Pape Ousmane Sakho ametupia goli kwenye mchezo ambao Simba imefunga goli 1-0 dhidi ya Fountain Gate Academy. Mechi ya kirafiki nyingine kwa Simba Sports Club ikiendelea kujipima nguvu. Wanasema watakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki huko huko Arusha kabla hawajarejea Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day. Na wiki ya Simba Day yenyewe inaanza siku ya tarehe 13 Jumatatu mwaka huu 2021. Hiyo ndio Simba ambayo leo imejipima nguvu tena dhidi ya Fountain Gate Academy. Tuandikie maoni yako, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa.